Wakristo wetu wote ambao wanakuwa hapa pamoja na waimbaji wetu wote, tunasema karibu sana na Mungu awabariki. Muda huu ni wakati ambao tutakwenda kuimba tu kadogo katika hali ya kufukuza nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu. Tusimame ili kwamba tuimbe kwa dakika kidogo ili kwamba tukaribisha uwepo wa Mungu na kufukuza nguvu za giza. Karibu kwa dada yetu Mama Ode kuimba kwa sehemu kidogo. Karibu.
Tumkanyage shetani leo, tumkanyage shetani leo, kwa uwezo yeye, kwa ushindi wa Mungu Baba, kwa uwezo yeye, kwa ushindi. Tumkanyage shetani leo, tumkanyage shetani leo, kwa uwezo yeye, kwa ushindi, kwa uwezo, kwa ushindi. Tumkanyage shetani leo, tumkanyage shetani leo, kwa uwezo yeye, kwa ushindi, kwa uwezo, kwa ushindi. Amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele. Mungu anaweza, Mungu anaweza. Amina lele, amina lele, amina lele. Shetani umebaki nyuma, naenda na Yesu. Shetani we. Shetani umebaki nyuma, naenda na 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 Shetani we. Shetani, Shetani we. Ay, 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 we. Ay, ay, ay. Oh, ay, ay, we.
Karibu kwa Pastor Gilbert kuomba Mungu kwa ajili ya kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu kuwa pamoja nasi. Karibu sana.
Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tazama tu mbele yako Bwana. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba tunaweza yote kupitia wewe ututiaye nguvu, kimbilio. Kwa sababu hiyo Bwana, tunaenda kualika nguvu zako, tunakwenda kualika presence ya Roho Mtakatifu uonekane kutukumbatia Bwana, Uonekane kututawala katika kila hatua itakayokuwa kwa siku ya leo Bwana. Ionekane kuwa yenye kuongozwa na Roho wako, ionekane kuwa yenye kuongozwa na malaika wako, ionekane kuwa yenye kuongozwa Bwana na wewe Mungu mzima, ili kila mmoja ashuhudie utukufu wako, ili kila mmoja ashuhudie makuu yako. Tuone mkono wako kimbilio, tulimidi jina lako kwa siku ya leo Bwana. Baba, nasimama kinyume ya kila nguvu zote za shetani, nguvu zote za giza, pepo zote za kuzimu, makusudi yote ya wanadamu ninayaharibu na kuyateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba Bwana uonekane kwanza nasi na kumaliza nasi. Kila jambo lolote tutakalolifanya liwe chini ya uongozi wako, na kila mmoja Bwana asantiri asikie uwepo wako siku ya leo. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi naomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa kwa dakika kidogo. Kwa hiyo ni muda wetu ambao tutakwenda kuleta shukurani zetu mbele za Mungu. Kama kuna yule ambaye Mungu amemtendea jambo fulani, anaweza kusimama na aweze kumshukuru Mungu kwa jambo hilo. Huu ni muda wetu wa kuleta shukurani. Karibu sana kwa shukurani.
Umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Umenitendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu kulala na kuamka sio mapenzi yetu, ni mapenzi ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuwa amelinda familia yangu katika hii wiki. Tupo wazima. Nilala niko mgonjwa na sikuwa najua kama nitaamka nikuje kanisa. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa amenilinda usiku na nikaamka niko sawa, nimeomba Mungu akanisikia maombi yangu. Nikaamka niko na kafuu, nikasema acha nipite kanisa niingie. Namshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha nimefika na hivi niko sawa, namshukuru Mungu kwa hiyo. Amen.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Tuendelee kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi vile vile namshukuru Mungu kwa kuwa amenilinda katika jumaa lote nzima na tumefikia tena kwa siku ya leo tuko wazima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Sijui kama mtumishi pale anasikia Kiswahili. Kiswahili. Oh, asante sana. Asante sana. Na kwa hiyo tunaendelea na ibada yetu. Nadhani hakuna mwingine ambaye ataenda kushukuru Mungu. Kwa hiyo ni muda wetu ambao tutaleta nyimbo kwa waimbaji, nyimbo moja kwa waimbaji. Tunasema karibu kwa waimbaji wetu kutuletea wimbo moja, na baada ya huo wimbo tunaingia katika kuabudu pamoja na kusifu Mungu. Karibu sana.
Kabla kumsifu Mungu. Mwamba, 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 aya, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Tusimame sote, tusimame. Mwamba, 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 aya, Yesu ndiye mwamba.
Iko juu, iko juu, iko juu.
Kwa nani? Kwa Yesu. Ulinzi kwa nani? Kwa Yesu. Ulinzi kwa nani? Kwa Yesu. Amani kwa nani? Kwa Yesu. Upendo kwa nani? Kwa Yesu. Furaha kwa nani? Kwa Yesu. Furaha kwa nani? Kwa Yesu. Huu ni muda mnafakari, hakuna nguvu, hapana kutembea usiku wa mchana. Twende tusimame sote. Upendo, upendo, upendo wa nani? Kwa Yesu. Upendo, upendo, upendo wa nani? Kwa Yesu. Upendo, upendo, upendo wa nani? Kwa Yesu. Furaha, furaha, furaha kwa nani? Kwa Yesu. Furaha, furaha, furaha kwa nani? Kwa Yesu. Furaha kwa nani? Kwa Yesu. Furaha kwa nani? Kwa Yesu. Upendo kwa nani? Kwa Yesu. Ulinzi kwa nani? Kwa Yesu. Furaha kwa nani? Kwa Yesu. Furaha kwa nani? Kwa Yesu. Furaha, furaha, furaha kwa nani? Kwa Yesu. Furaha, furaha, furaha kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya.
Mikono kwa waimbaji wetu. Asante sana, Mungu awabariki sana, na tunawatakia siku njema ya amani yenye baraka. Kwa hiyo tunaalika watoto wetu wameshakuwa mle ndani kwa ajili ya mafundisho yao. Watoto wataingia katika ile chumba chao cha mafundisho yao. Mungu wetu asifiwe sana. Muda huu ni wakati ambao tutakwenda kusikia neno la Mungu kwa dakika ndogo. Tutasoma neno la Mungu katika Yohana wa kwanza sura 2 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Yohana wa kwanza sura 2 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno letu linakuwa pale. Pastor, unaweza kusoma pale? Tuendelee kusoma. Karibu. 1 hadi 2. Taishia pale.
Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amena.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba musitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye Mwokozi kwa Baba, Yesu Kristo mwenyewe haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Amen.
Amen.
Amen. Wangapi ambao wanampenda Yesu? Asante sana. Sisi sote tunampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo neno letu la asubuhi ambalo tutakwenda kulizungumza ni kwa ajili ya mpatanishi au kipatanisho. Kipatanisho. Tunasikia hapa neno la Mungu linasema kwamba aseme, watoto wangu wadogo, ninawaandikia ninyi maneno haya ili msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tuna mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba tusitende dhambi tena. Na kama tukitenda dhambi, aseme tunaye mwombezi ambaye ni Yesu Kristo. Tulikuwa wenye dhambi, lakini pamoja na Kristo ambaye ni kipatanisho kwetu. Yesu Kristo ndiye kipatanisho wa sisi pamoja na Mungu wetu. Maana tulitenda dhambi tangia mwanzo. Neno letu la asubuhi, kipatanisho. Kipatanisho. Maana tukijua kama watu wawili wanakuwa katika hali ya mizozano, kama vile kwa mfano tunavyoona jinsi ulimwengu unatembea, kuna nchi moja na nyingine ambao wanakuwa na vurugu, na pale wanaandaa kipatanisho au mpatanishi ambaye atakwenda kupatanisha zile nchi mbili au wale watu ambao wanakuwa katika mzozo. Kipatanisho ni mtu ambaye anaunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaunganisha. Tukisoma katika Mwanzo sura 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 24, tutaona namna dhambi zilizoingia mwanzoni katika ulimwengu au kupitia mwanadamu. Dhambi za kwanza zilipatikana wakati Mungu alipowaamuru wale watu wa kwanza, Adamu pamoja na Hawa, katika shamba la Edeni, na akawapa lile shamba kwamba walitunze vizuri, na akawaambia kwamba ndani ya hili shamba kunakuwa na matunda mbalimbali, lakini kuna muti ambao ninauagiza kwamba msiuguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiuguse. Na ule muti ambao Bwana Mungu aliokataza wale watu wa kwanza kwamba wasiuguse, ikawa ni amri ambayo Mungu aliyoweka juu yao. Lakini baada ya hayo wakakosea ile maagizo ambayo Mungu aliwapatia. Sababu wakati mara walikuwa bado hawajakosea, Mungu alikuwa anawatembelea tembelea kila wakati na kuwasalimia na kuwaambia habari gani, habari gani. Lakini wakati walipokosea hii maagizo ya Mungu kwamba wasiguse huu mti au wasiguse hii matunda, wakati shetani alipowadanganya, akawadanganya, akawaambia kwamba bahego mkule hii matunda, na Mungu alikuwa aliwakataza kusema kwamba hakika mkiala haya matunda mtakufa. Mungu wetu atuhurumie sana. Mtakufa. Lakini shetani akawaambia kwamba hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa, aliwadanganya, hakika hamtakufa. Lakini wakati walipokosea, mara moja kifo kiliingia kwa mwanadamu, sababu Mungu alikuwa ameshaapa, amesema hakika mtakufa. Mungu wetu atuhurumie sana. Na wakati Mungu alipowatembelea katika ile shamba akawasalimia, Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akasema sasa nimejificha. Mungu akashtuka. Akatambua kwamba tayari wamekwisha kukosea ile amri, wamekwisha kugusa ile tunda ambalo niliwakataza wasile. Mungu wetu atuhurumie sana.
Ndio maana wamesema sisi tumejificha, tumeogopa, tumesikia sauti yako tukajificha. Mungu akawaambia kwa nini? Kwa nini mumejificha? Wakaanza kujitetea pale, tumekosa, wametudanganya, huyu ametudanganya, shetani ametudanganya kwamba tule haya matunda na tukayala, ndio maana tumejikuta kwamba tuko uchi. Mungu wetu atuhurumie.
Huruma.
Hapo zambi imeonekana, imetokea, na hapo kakawa matengano kati ya mwanadamu na Mungu, maana Mungu aliwafukuza katika ile shamba ili kwamba wasije tena wakagusa ile tunda la mti wa uzima. Mungu akawafukuza katika ile shamba, na hapo mawasiliano ya Mungu pamoja na mwanadamu ikawa iko mbali. Lakini kwa huruma yake Mungu, Mungu akasema kwamba sipendi mwanadamu ambaye nilimuumba kwa mfano wangu apotee milele. Akamwandaa Yesu Kristo mwana wake, kama vile tumesoma hapa katika hii barua kwamba ni kipatanisho kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kipatanisho kwa dhambi zetu. Kuna mwimbaji mmoja aliimba aseme Yesu alizarauliwa na kukataliwa ili atupatanishe na Mungu. Mungu wetu asifiwe sana.
Amena, amena.
Ili atupatanishe na Mungu. Tulikuwa tushakuwa mbali. Tulikuwa tushakuwa na distance. Lakini Yesu alitupatanisha. Alitupatanisha. Kipatanisho. Ndio maana inastahili tumupende sana. Tumutumikie Yesu Kristo. Maana ni kipatanisho wetu na Mungu wetu. Kipatanisho na Mungu wetu. Lakini usitende dhambi. Sababu neno la Mungu linasema kwamba hata ukitenda dhambi asi tunaye muombezi wetu. Lakini usitende dhambi. Maana ukisoma katika barua ya Paulo sura 6 na mstari wake wa kwanza hadi wa 6 inasema hivi. Soma pale mtumishi, tusome katika barua ya Paulo sura 6 na mstari wake wa kwanza.
Barua ya Paulo kwa nani?
Kwa Warumi sura 6 na mstari wake wa kwanza. Usome huu mstari mmoja tu.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema
Amena.
sorry, Warumi 6:1 inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hapana.
Hapana. Hasha. Hasha mkiswahili kingine ni maana yake hapana.
Hapana.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Amen.
Amen.
Amena.
Aseme tuendelee kutenda dhambi ili kwamba neema izidi kuwa nyingi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hapana. Tusiendelee kutenda dhambi. Sababu unajua kama la mwombezi wangu yuko pale, Yesu Kristo ataniombea. Lakini tusizidi kutenda dhambi. Lakini kama ukitenda dhambi, tunaye mwombezi wetu Yesu Kristo ambaye anatuombea kwa Baba. Mungu wetu asifiwe sana.
Amena.
Yesu Kristo ni mwombezi wetu, tena ni kipatanisho. Maana ukisoma katika Mathayo sura 5 na mstari wa 9 inasema kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Yesu yuko muheri. Yesu yuko muheri sababu alitupatanisha pamoja na Mungu. Tulikuwa mbali na Mungu, lakini Yesu akajitoa muhanga kwa ajili yetu ili kwamba atupatanishe pamoja na Mungu. Ndio maana kwa leo tunaweza tukaimba, tunaruka, sababu tunayo furaha ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni kipatanisho, ambaye alitupatanisha na Mungu wetu. Mungu wetu asifiwe sana.
Amena, amena.
Kwa hiyo kama uko na huzuni, kama unaghadhabika, umuombe Yesu Kristo na atakusaidia, sababu Yesu ndiye muombezi wetu, ambaye anatuombea kwa Baba. Anatuombea kwa Baba. Sababu sisi hatujui kuomba, lakini Yesu ndiye anapeleka ile maombi yetu, anaisafisha na anaibeba kwa Mungu, na Mungu anatukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usidumu katika dhambi, usidumu katika makosa, sababu Yesu yuko pale kama vile kipatanisho chetu, kama vile mwombezi wetu ambaye anatuombea kwa Baba. Mungu wetu atubariki sana na atusaidie ili kwamba uendelee kuitwa mpatanishi. Uendelee kuitwa mpatanishi. Uitwe mpatanishi. Ukiitwa mpatanishi utakuwa muheri. Wakati unakutana watoto wanagombana, unawaamua, unawasaidia, pale unakuwa mpatanishi, sababu umekwenda kuwapatanisha. Unawasaidia, unasema hapana, msigombane. Pale utakuwa uko muheri, sababu umewaunganisha, umewaweka kuwa pamoja. Yesu ni muheri. Yesu ni muheri. Ndio maana tunaweza kuruka hata tufike kule juu. Sababu tungeangamia milele. Hangekuwa Yesu. Hangekuwa Yesu. Mwimbaji aliimba, mimi ningekuwa wapi? Haingekuwa Yesu, mimi na wewe tungekuwa wapi? Tumtumikie huyu Mwokozi wetu, huyu mpatanishi ambaye alitupatanisha na Mungu. Mungu wetu atusaidie na atuongoze kwa jambo hili, ili kwamba tuendelee kudumu katika kumtumikia Mungu katika usafi wote wa mioyo yetu, na tutapewa zawabu mbinguni. Mungu wetu atubarikie. Amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo tunaomba mtumishi ale aombe Mungu kwa ajili ya jambo hili. Karibu sana.
Tuombe. Asante Yesu, asante Baba, asante Mtakatifu, unastahili sifa. Ulisema yote yamekwisha.
Yo Yesu.
Baba, yote yanakwisha, kwa sababu umesema ambao atakaye kufahamu na anayekujua ataweza kuona ufalme wa mbinguni.
Yo Yesu.
Baba, ulituahidi ya kuwa unaenda mbinguni kutayarishia mahali pema. Umeenda mbinguni na utatuachia malaika. Baba, tumia malaika ili aweze kutuongoza mioyo yetu.
Yo Yesu.
Tumia wa malaika ili waweze kuilinda mioyo yetu, tuweze kujiepusha na dhambi. Dhambi ni nyingi. Dhambi sio paka kujifikiria, dhambi hata ni kunena au kuwaza kuwazia mwingine. Baba, tusamehe. Na tunakushukuru vile kwa kuwa ulisema damu yako ilipoanguka msalabani ili tuweze kuoshwa. Tumeoshwa tukakuwa kama neige. Baba, neige ni nini? Neige ni nyeupe, neige ni utakaso, neige ni hatua kutoka hii au kwenda kwingine hatua. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni neema na ulikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Baba, asante kwa yote, tunasema amen.
Amen, amen.
Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Asante sana. Tunafika kwa mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Na kwa hiyo mara moja tutakwenda kusimama ili kwamba kunakuwa neno ambalo
Kuna tangazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna matangazo ya leo. Tangazo ni ya kusema mtumishi pale kama vile mwalimu wa Kiingereza ataweza kupokea wote ambao wanaotaka kujifunza Kiingereza kwa ile chumba, ili muweze kuandika ma email zenu na aweze kuwapatia information za mingi kuhusu kusoma Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
asante, tunashukuru kwa tangazo hilo. Mungu akubariki sana. Sijui kama mchungaji unakuwa na tangazo lingine la kuongezea. Tusimame mara moja na tutaomba kwa mara ya mwisho ili kwamba tuondoke na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu kwa maombi ya mwisho.
Tuombe. Baba, tunasema asante kwa sababu tumeuona mkono wako. Ulianza nasi na hapa tunakwenda kufika mwisho. Tazama, tunatafuta kurudia manyumbani. Tunaomba hatua ya kwanza iwe ya kwako, yafuata yetu, wa malaika wako wakitulinda na kutuchukua. Wiki ipate kuwa wiki ya amani na ya baraka, ili kila mmoja.
Mmoja apate kuja kushuhudia makuu yako na miujiza yako. Uhimidiwe, uinuliwe kwa sababu unastahili. Ibada nyingine ya kufuata zote na zikabidhi mikononi mwako, nikiomba Bwana utuwezeshe na uwezeshe kila mmoja. Kwa jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi, naomba amani, neema na ushirika wa Roho Mtakatifu kuenenda na kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo sote tunasema amen.
Amen.
Amen.